Imetangaza kuwa kaunti ya Turkana ni sawa na eneo la uhalifu kutokana na kiwango kikubwa cha fedha kilichotumika katika miradi mikubwa ambayo haijakamilishwa, sawa na ubadhirifu wa fedha kupitia fedha ambazo zimelipwa. Kulingana na wanachama wa kamati hiyo waliozuru miradi mbalimbali katika kaunti hiyo, ikiwemo makazi rasmi ya gavana hayajakamilika, sawa na afisi rasmi za kaunti ambazo hazijakamilika. Na licha ya kulipwa kima cha shilingi bilioni 1.2, miradi hiyo ikichukua miaka 8 baadaye, kamati hiyo ikiomba tume ya EACC kuchukua hatua za kisheria. Elizabeth Mutuku yuko kwenye kaunti hiyo na sasa anatuarifu.
Kwa siku ya nne, vikao vya bunge la Seneti viliendelea mashinani katika kaunti ya Turkana, kamati ya bunge la Seneti kuhusu uhasibu wa fedha za umma ikizuru miradi mbalimbali. Wanachama wa kamati hiyo wakibaini kuwa miradi iliyokwama iligharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.2 na haijakamilika kufikia sasa, ikiwemo afisi rasmi za gavana wa kaunti ambazo zilianza kujengwa mwaka wa 2015 yapata miaka 8 baadaye na bado hazijakamilika. Mradi uliogharimu shilingi milioni 800, fedha ambazo mwanakandarasi amelipwa kikamilifu.
The stalled projects, the state of financial mismanagement that we have seen in Turkana over the last 10 years, I think we could reach the conclusion that this is a crime scene.
Maswali makali yakiibuka kuhusiana na makazi rasmi ya gavana. Kulingana na ripoti, mradi huo ungegharimu shilingi milioni 200, japo shilingi milioni 90 zaidi ziliongezewa na kufikia sasa faida yake haijapatikana, huku jengo hilo likisalia mahame.
800 million would probably deliver 40 boreholes, 40 classrooms, and perhaps could deliver 10 level 3 hospitals. We don't have those kind of things. When we leave this place, we'll be going to see the governor's residence, which is stalled. Then we are going to see the speaker's residence, which is stalled. Then we are going to see the assembly premises, which is stalled.
This project was supposed actually to be completed with about 600 million Kenya shillings, but it was varied to over 829 million. That to me is a very serious offense. But this thing was perpetrated by the regime that left.
Kamati hiyo ikitaka tume ya EACC kuingilia kati, kwani kaunti hiyo ya Turkana ni sawa na uwanja wa uhalifu, lawama kuu ikilimbikiziwa aliyekuwa gavana Josphat Nanok, kwani kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita shilingi bilioni 100 ziliingia kwa kaunti ya Turkana, japo manufaa yake hayajaonekana kufikia sasa kutokana na miradi finyu na iliyopo imekwama. Wananchi wa Turkana wamekosa kufurahia matunda ya ugatuzi. Kaunti ya Turkana ni kielelezo tu cha uovu ambao unashuhudiwa katika kaunti zote 47, licha ya magavana kusisitiza kuwa wanataka pesa zaidi zigatuliwe. Sasa changamoto ni kwa tume ya EACC miongoni mwa tume nyinginezo kuhakikisha kuwa wahusika wanachukuliwa hatua za sheria na haki kutendeka. Elizabeth Mutuku, TV47 Lodwar, kaunti ya Turkana.
Kitatendeka. Tupate sasa taarifa za michezo.